Yes, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambayo hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku ya leo, mchezo wa kimataifa ambayo ilikuwa inaendelea mbalimbali, Azam kashinda, lakini pia Young Africans akiwa kule Malawi amepoteza kwa bao moja. Mbele yangu hapa nipo na Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, vicheko tu.
Nimefurahi. Kwanza ni wape pole ndugu zetu kwa sababu wamekutana na kitu ambacho wao wenyewe hawakutegemea kama watakutana nacho. Lakini nadhani juzi kuna mwenzenu mmoja aliongea naye nikamwambia mpira hauna kukalili. Wenzetu wanacheza mpira kwa kukalili sana, hautakiwi kukalili. Mpira ni mchezo ambao ni wa dakika 90 na kila mtu anaona mchezo wa wazi. Sasa wametoka hapa wamechukulia staili hapa kina Kayoko, labda inaweza kuvuka mpaka kwa ndugu zetu Wanyasa. Kumbe Wanyasa na wenyewe wako sawa sawa sana. Nadhani hawajajifunza kitu. Wanyasa hata kwenye ubondia unampiga sana Mnyasa lakini bado haanguki. Wale na ndo chizi nini uchizi. Kwa sababu kuna mtu anaitwa uchizi. Kawaambia mimi chizi navua nguo na nyinyi wote mtavua nguo kunifuata. Kawakimbiza kuanzia katikati wakiwa hawana chochote mpaka goli inaenda kuingia. Kwa hiyo mimi niwape pole na niwaambie wajifunze. Wasicheze mpira kwa kukalili na maneno mengi. Leo wameondoka hapa mbwembwe nyingi, wamefungua matawi. Hamna Mnyasa Yanga. Ukiona hivyo huyo forena huyo kaenda kule kutafuta maisha. Wewe umeenda kutafuta pointi 3 mara matawi mara nini. Ya nini sifa za kijinga? Chezeni mpira. Sisi tumekutafutieni nafasi ya kushiriki timu 4 ili tupambane tuweze kupata pointi. Leo mnaita mbwembwe mnajitangaza tangaza. Sasa tuwaambie haya ndo mashindano. Lakini mimi binafsi nawatakia kila laheri katika mechi ijayo washinde ili tuingie makundi wote afu tuende kupimana umri kwenye makundi. Hapo huwezi kumpima mtu umri kwa sababu unakutana na timu kama timu dhaifu dhaifu kama hao wakina Silver Strikers sijui wale bado wachanga. Mimi nataka tupimane umri katika makundi kwa sababu kuna makundi unapangwa na timu mpaka unaingia chooni mkojo hautoki. Ushawahi kushikwa na haja ya mkojo ukasimama hapo mkojo hautoki. Sasa mimi nawaombea dua washinde hapa tuingie makundi tukapimane umri. Alafu waone sasa ile mwaka robo sisi tunafikaje? Kwa sababu mwaka jana wamefeli. Wamefika makundi, wameishia makundi, au sio bwana? Sasa mimi nawaombea kila la heri. Ila leo nimefurahi.
Leo umefurahi.
Ila mechi ijayo nawatakia kila la heri washinde, tuingie makundi wote, alafu tukapimane umri nani ambaye kafoji vyeti feki katika mashindano yale.
Wanasema kwa Young Africans wana vyeti fake.
Wana vyeti feki katika mashindano yale kwa sababu wana nafasi ukubwa. Si unaona kiongozi wao akichaguliwa kwenye kisehemu kidogo cha kuosha vyombo kwenye FIFA, kelele nyingi, masherehe. Sisi ndo wakubwa, sisi tutapanga kila kitu. Sijui akifanya hivyo anaenda mpaka sehemu anafungua matawi ya nini? Timu hizi zina mashabiki special kutoka Tanzania ambao wako nje wana survive maisha.
Ndio.
Sawa, lakini leo unaenda kuwalazimisha mpaka watu wa kule uwape hela, ujifanye kama nyinyi ndo brand yenu kubwa. Simba tujatita, ushawahi kusikia Simba brand yetu katika hii nafasi ya 5 ubora Afrika, tushaenda kwenye nchi yoyote tukasema tunafungua tawi, tunawalazimisha watu. Tunakuta kule Watanzania wamejikusanya, wanaisupport timu yao, ndo tunaenda na sisi tunawapa support. Lakini wao kila sehemu shobo za kufungua. Shobo haya. Sasa uchizi kawaambia wavue nguo, wote wamevua nguo kwa sababu ya uchizi.
Shabani, umeutazamaje mpira? Young Africans leo wamekoma wapi mbele ya Silver?
Nimeupenda mpira. Jamaa wanacheza mpira kisasa, hawachezi mpira kishamba. Aina ile sichukua kimbia kimbia ovyo mtu asifiwe. Wanacheza mpira safi. Kwanza hawana pressure. Wanacheza kama Simba Sports Club. Wanaanza mipira yao nyuma, wanatengeneza nafasi, akidelay mtu anapigwa ndefu, anakutana nayo chizi. Chizi anavua nguo, mnakimbia wote. Na ndio walivyofanya leo. Kawaambia leo mpira umefika katikati, kavua kila kitu ule chizi kabaki mtupu. Hapo kawaambia haya nikimbizeni na nyinyi wandazi mweza. Na hao wamevua. Wameondoka naye ule uchizi, wameondoka naye. Uchizi kaondoka nao mpaka uchizi mpaka kamba. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu wajipange. Haya ndo mashindano ya kiume. Lakini mimi nawatakia kila la heri mechi hapa washinde, na inshallah tutaombea dua kwa Mwenyezi Mungu washinde ili tuingie katika hatua ya kupimana umri.
Ndio. Na wanasema Young Africans msimalize maneno kwa sababu kesho Simba yuko kule Eswatini.
Ndio wanachoombea. Ila sisi tukiombea bado tunafanya vizuri. Sisi tunajua umuhimu wa haya mashindano na tunajua hatua hii tucheze vipi. Wametucheka zidi ya Wabotswana. Tumemtandika Mbotswana nyumbani kwake.
Tena bora kabisa kushinda wao leo. Amekuja hapa Botswana akapata sare ya 1-1. Mwisho wa siku tumeenda wametoa nasua ndazimu. Wameenda kuokota dodo katika mchungwa ile, wamejifanya oh sisi ndo hatari tumechukua hela za baba. Makelele haya leo wamekutana na chizi, chizi kavua nguo. Wameondoka na chizi kavua nguo na wao kawavulisha nguo. Wallahi ule mpira umeanza ule mpira ule chizi kapa ule mpira mstari wakati unarudi kidogo kwao ule chizi. Baada ya pale ule chizi kavua njumu, kavua socks, kavua bukta, kavua jezi, kabaki yeye tu. Hapo kawaambia haya wewe Pacome Zouzoua sijui wewe Dube, wewe sijui Ninja nani wanamuita Baka, wewe Jobu nani kapteni, tuondoke sauti chakuwa wewe hapa. Alipoingia kwenye box katulia yule chizi. Kama angalia Pedro, kuna mtu mmoja Pedro namba 11 kavaa jezi kama alovaa yule Dudu Washa mwehu. Maana yule anakimbia ovyo. Kamwambia hapa mimi sifungi. Wewe unajifanya kama mwanga ukidanki danki mpira unakugonga na sifa. Sasa mimi sifungi. Kamtisha kidogo karuka kama mwehu yule Diala. Kamwambia basi mimi nampa huyu huku mwamba mmoja Rastaman. Rastaman kama Kibu Dennis. Kaenda kamaliza shughuli imeenda. Basi si tuseme alhamdulillah, lakini sisi tunaonea huruma wale waloenda na vikosta, sijui wako kwenye hali gani na machawa wao. Maana nimeona machawa kibao wameenda nao. Sasa kutoka Malawi kama kilomita 1200 na something kwenda na kurudi 2400, alafu umepigwa kidude kimoja unatoka Malawi unarudi Dar es Salaam. I say niwatakie kila la heri ndugu zangu, wafike salama, tukutane. Ila kesho shughuli iko Mswatini hapo.
Safari itakuwa nzito kwa mashabiki wa Young Africans, Shabani.
Tena sio mzito kidogo. Unajua kupanda kwenye kosta kilomita 1200 na something kwa mtu anayesafiri na kosta anajua shughuli yake. Alafu bora uwe yani umepanda hiyo kosta alafu unashangiliwa, unazomewa. Ndugu zangu Uyole wasubirini akina uchizi hao. Maana pale Uyole lazima uwakute pale. Wana Lunya skula kakaangu Musa pale wa daladala wa nini special haya zinazokuja hakuna kulala.
Ndio.
Kaka Musa kesho kusanya kijiji hapo round about ya Uyole. Kabla hawajakata kona kununua viazi na nini haya maparachichi, muwawai kabisa. Muwapigie makofi mengi, muwaambie yule na ndo uchizi. Uchizi kawafanya wote wamekuwa wewe. Wanarudi nyumbani, si roho zetu kwatu. Dua zao zote najua kesho ziko Mswatini. Lakini sisi Mwenyezi Mungu atujalia kutufanyia dua baya, sisi tunafanyikiwa kesho tunakomboa nchi.
Kesho mnakomboa nchi.
Tunakomboa nchi kwa aibu iliyopatikana Malawi. Tena wamefungwa kwenye kanchi kadogodogo Malawi. Yaani wewe leo kwenye mpira sisi tufungwe na yaani klabu ya Tanzania ifungwe na Malawi. Watu zalilisha bwana. Ndio maana mimi nawaambiaje, watu wamepewa vyeo vya kuosha vyombo FIFA, kelele nyingi. Vyeo vya kuosha vyombo FIFA, kelele nyingi. Tucheze mpira tuache maneno. Umeshiba nao vizuri eh? Wameongea sana, sisi ndo FIFA, sisi FIFA ndo yenyewe, sisi ndo nini nini, wale kwetu wadogo sana. Elelelelelele. Iko kinazama pacha.
Kimoja. Shabani, umemwona Celestine Ecua siku hii ya leo namna ambavyo alivyoingia?
Dudu Washa jina alopewa na akili zake sasa sawa. Anakimbia ovyo tu kama mwehu vile. Rasta waende kumkata Rasta na bichwa lile si atakuwaje? Maana ana bichwa zinazomstai Rasta. Mchezaji anapewa mpira anakimbia mpaka anakata moto, mchezaji gani? Sisi mimi ndo bado waambia watu waliongea maneno mengi sana. Simba ni timu ambayo ina wachezaji wenye experience na viongozi wanaojielewa. Leo Simba tumemwacha Ateba Mbida. Ana gol 13 katika ligi ya Tanzania bara. Hata kwenye mashindano ya kimataifa akatupa faida. Ateba tumemwambia kwa Simba sasa hivi wanakuja kina Neo Maema mafundi wa mpira. Simba sasa hivi kuna Selemani Mwalimu Gomez, Ateba huwezi kucheza. Leo wewe unaenda kumchukua mchezaji eti kutoka Sekimemosas kafunga goli 9, kwa eti mara mnampa jina Dudu Washa, mtu mwehu kabisa unamuona yule.
Shabani,
Achezi mpaka refa apewe chochote. Umeona leo kule akienda watu wanamkalia kwenye njia, wale watoto wanaziba njia hatari. Hakuna zwazwa wala zwazwa. Wale watu kila yule zwazwa akichukua labda akimwangalia Kayoko, hamna Kayoko, kuna watu wa sura ngumu, watu wanachukua mpira, watu wanaondoka nao. Kila watu wakienda hivi labda beki kapewa hela kama watu wanachukua mpira wanaondoka nao. Ile ndio klabu bingwa. Na tuwaambie, tunaombea dua. Tuingie kwenye makundi wote tukapimane umri. Mimi nataka nijue wale umri wao miaka mingapi. Na mimi nataka nijue kweli yule FIFA kachaguliwa kihalali yule au na ndo anaenda kuosha vyombo kwa maafisa wa FIFA. Kwa sababu gani? Kiongozi wako kateuliwa tu unajiona mwamba. Sisi bora kuliko PSG. Wewe leo Bayern Munich awe chini yako, Barcelona awe chini yako, Arsenal awe chini yako ili wewe uwe bora.
Shabani, tunamuona Mohamed Hussein apati nafasi ndani ya Young Africans.
Asi alichofuata kakipata. Amefuata pension, acha ale pension yake. Kwa hiyo hata pale anapokaa benchi anasema alhamdulillah kashachukua pension. Yule kashamaliza mpira Simba. Kwa hiyo kule kaenda kuchukua pension Zimbwe. Ndugu yangu Zimbwe, kula hiyo hela, ongeza jumba lingine la kifahari kama ulojenga kule, ongeza magari mjini. Wajinga ndio wali wao. Wajinga ndio wali wao. Kwa hiyo Zimbwe ashachukua hela yako, chukua hela yako, hata ukikalia mbao mwanangu, acha Boka huyo, sijui Boka nani anaitwa?
Shadrack Boka.
Boka yule wa kukimbia kimbia ovyo. Acha yeye mijasho imtoke na nguvu. Zimbwe amechukua hela nyingi, tulia ufanye kazi yako. Lakini Zimbwe akashamaliza mpira kama Mwamba Lusaka. Alimaliza kwetu kachukua kule hela, sasa hivi kaenda kumalizia Singida, ila mpira alishamaliza. Ukimwona mtu kaondoka Simba tumemwacha. Ujue huyo shughuli kashamaliza, kilichobaki unga unga mwana. Sasa kwenye unga unga mwana watu wamemtilia hela Mohamed Hussein Zimbwe.
Vipi? Pira la Romain Folz umeliona?
Pila tamu sana. Wasimuondoe. Mikausho mikali. Foili, oya. Kocha mikausho mikali, wasimuondoe. Kocha mzuri sana. Si tunampenda sana yule kocha. Kocha hatari sana. Tena yule kocha mimi nakwambia, injinia ukimuondoa huyo kocha tutagombana. Usimuondoe huyo kocha injinia, mbakize huyo kocha. Kocha tunamuelewa kinoma. Yaani huyo kocha muache. Na kwa maslahi ya klabu ya Young Africans, huyo kocha abaki. Kwa maslahi ya mashabiki wapiga kelele, kocha ndo atakaondoke. Sisi Young Africans. Ukimuondoa huyo mwalimu injinia tutakuja kugombana.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.
Asante.